Letu, nyumbani kwetu tumepewa na Mungu, fahari yetu, hazina yetu, tumejengwa kindugu, utu wetu, lugha yetu, alama za tunu zetu, ardhi yetu, urithi wetu, zilikofichwa mali.
Ni ukweli usioweza kupingika ya kwamba mkoa wa Singida ni moja ya mikoa inayotajwa kuwa na eneo kubwa la ukame pamoja na hali ya jangwa, lakini uhalisia sivyo ulivyo. Na hapa nilipo sipo katika Nakuru Waterfalls, hapa nipo katika maporomoko ya mto Kilumagiri wilayani Iramba mkoani Singida katika kijiji cha Wembele. Hapa ni sehemu nzuri kabisa ambayo wewe mtalii unaweza ukaja kufanya shughuli za kiutalii, lakini pia ni mandhari mazuri ya kuvutia. Kama tunavyoona maporomoko haya ya maji ni maporomoko ya asili kabisa. Kuna sehemu nzuri ya utulivu, sehemu ya kutulia, sehemu ya kuja kufanya utulivu wa hisia na akili. Mambo ni mazuri katika wilaya ya Iramba mkoani hapa Singida. Huu ni utajiri wa mkoa wa Singida, lakini hii ni fahari ya mkoa huu wa Singida. Kuna msemo wasemi usema ya kwamba kila penye uchungu pana utamu uliojificha, na huu ndio utamu wa wilaya ya Iramba. Huu ndio utamu wa mkoa wa Singida, na huu ndio uzuri wa Singida yetu. Tunaipenda na tunajivunia wilaya ya Iramba mkoani Singida. Ama hakika ni mandhari mazuri, ni mandhari ya kuvutia, mandhari yenye sifa za kila aina, utulivu wa kila aina. Kuna maporomoko ya maji. Maporomoko haya yana historia tofauti kutoka kwa wazawa, yameanza miaka mingi sana na ni ya asili. Wazawa wanasemaje kuhusu maporomoko haya?
Ni mto Kilumagiri, ndio maporomoko ya mto Kilumagiri haya ndio yanaporomosha maji. Sasa kuna maporomoko mengine yamezunguka kama kilomita 2 tu toka hapo, yote ni yanatoa maji kiangazi na masika. Kuna maeneo mengi sana kwenye eneo letu, halafu yote yana mvuto wa kitalii. Kama watu watajitahidi sana kuyaangalia vizuri, hapo kuna visenti vinaweza kupatikana. Kwanza maporomoko yetu yana faida hizi nyingi, kwa sababu kuna maeneo ya yale makorongo ndani kwa ndani kule kuna nyani wanaishi humo humo nyumba zao. Alafu la pili kuna nyuki humo wengi tu kwa juu kabisa, juu ya maporomoko katikati ya maji yale, kama umeona pale kwenye eneo lile, ukifika utafikiri kuna moshi unatoka. Alafu ubaridi wake ni kama tuseme kama nimefika kama Njombe hivi ama Kilimanjaro moshi hivi. Unakuta mchana na usiku pale utuanganui lipi la maana au la jua. Kuna la kukauka nyasi pale wala kitu kingine. Maji haya yakauki kwa sababu kule ng'ambo kule kuna kitu kinaitwa chemichemi. Kiangazi na masika huwa mambo ni yale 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 tu. Nimeyakuta hivi hivi, ila sasa naona kuna mmomonyoko tu kidogo yanaanza kushuka. Maana kwanza ilikuwa kama liko juu kidogo, sasa hivi imepungua. Tuseme kama ni urefu wa kwenda juu unazidi kupungua.
Lakini je, maporomoko haya ya maji yana faida gani kwa wazawa wa wilaya ya Iramba, lakini hasa kwa kijiji hiki cha Wembele kinachopatikana chini ya milima ya Sekenke?
Haya maporomoko waga tunufaiki watu sana sana, waje wanufaike, waogelee tu warudi bila kupata hata pato.
Kwa haya maporomoko sisi hatunufaiki na kitu chochote, yaani zaidi ya kuja tu wageni wanakuja kupiga picha, kuogelea na kuondoka.
Na ninyi kama wanakijiji
Hatuna hata faida nayo.
Sisi kwa jumla si hatufaidi lolote.
labda sasa hivi mnatumia kwa shughuli gani hayo maji yanayotokana na huu mto?
Mto utashughulika na mambo ya nani ya kuchota maji ya kunywa ya kuoga.
Sisi tunafurahia tu mandhari ya maporomoko pamoja na ile huduma ya maji tunaopata hapa na vitu vingine vingine. Mpaka sasa hivi tumefika mahala watu vijana wamechangamkia fursa za kulima kwenye mabonde. Na sisi wakati wa ujana wetu kwa ujumla Tulikuwa tunatumia sana kwa kuogelea kwenye madimbwi yale ya ndani ya mito ya mto huo. Miaka 1963 mpaka 70 hivi tunatumia sisi, tukaacha na wenzetu wa nyuma waliotufuata, mazumuni yao ilikuwa hiyo kufurahia na kuvua vidagaa vidogo vidogo.
John Joseph, yeye ni mdau wa sekta ya utalii hapa nchini Tanzania. Anatueleza kwa ufupi mara baada ya kuzuru ama kufika katika maeneo haya ya maporomoko ya maji hapa katika kijiji cha Wembele wilayani Iramba mkoani Singida. Ana wito gani kwa sekta za utalii hapa nchini kuja kuwekeza katika mazingira haya?
Kiukweli katika eneo hili ningeiomba serikali ya wilaya ya Iramba mkoani Singida kuweza kufika katika eneo hili na kuweza kuweka miundombinu mizuri kwa ajili ya utalii. Hakika hii ni sehemu ambayo inavutia. Hakika tumepata stori nzuri kuhusiana na maporomoko haya ya maji katika kijiji cha Wembele. Hakika tungeomba serikali iweze kutengeneza miundombinu mizuri kwa ajili ya kuweza kukaribisha watalii mbalimbali watakaoweza kuja kwa ajili ya kutazama kivutio hiki cha utalii. Sio tu maporomoko ya utalii, bali kuna mapango ambako huko ndani kuna nyani wanaweza kuishi. Pia utaweza kupata nyuki baadhi wakiwa wameweka mizinga yao, pia wakitengeneza asali. Pia kwa sehemu zingine unaweza kujifunza kwa ndani zaidi, utazikuta kuna njia ya wakoloni waliopitia zamani. Kwa hiyo katika eneo hili kuna historia mbalimbali, na mojawapo ya maporomoko haya kitakuwa ni moja ya kivutio ambacho kitaleta manufaa na faida kwa wakazi wa kijiji hiki cha Wembele.
YOA TV tunampigia mtendaji wa kijiji cha Wembele ili atueleze ni mikakati gani kama serikali ya kijiji wanayo ama wameiweka kwa ajili ya kuhakikisha maporomoko haya ya maji yanaanza kuleta tija na faida kwa wakazi wa maeneo haya kupitia sekta ya utalii. Tumefika katika maporomoko haya yaliyopo katika kijiji hiki cha Wembele. Labda ni mikakati gani ambayo ninyi kama serikali ya kijiji mmeiweka ili sasa wananchi wenu waanze kunufaika kupitia maporomoko haya ya maji katika kijiji hiki cha Wembele?
Majina naitwa Otieno Matinde Maiga, afisa mtendaji kijiji cha Wembele. Asante kwa swali zuri ndugu mwandishi. Sisi kama halmashauri ya kijiji na kama serikali ya kijiji hiki cha Wembele, mikakati tulionayo ili kuhakikisha kwamba kivutio hicho cha utalii cha maporomoko ya maji kwenye mlima Sekenke yanayoingia kwenye kijiji hiki cha Wembele, tumejipanga kuweza kukiibua kuwa kama chanzo cha mapato ya ndani ya kijiji ili kuweza kusaidia kubusti mapato ya kijiji, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana katika kijiji hiki cha Wembele, kwa sababu tukikitumia vizuri na tukishaibua kama mradi kama chanzo cha mapato na watalii wakafika kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kuja kutalii, inawezekana tukapata misaada mingi sana, na hiyo itatusaidia kuhakikisha tunapata maendeleo ndani ya kijiji, hata ujenzi wa nyumba za walimu, ujenzi wa vyoo shule ya msingi, lakini pia ujenzi wa ofisi pamoja na mambo mengine ambayo kimsingi yanaweza kusaidia kijiji kuonyesha kwamba kivutio hicho kimeleta maendeleo ndani ya kijiji.
Okay, mtendaji, ni upi wito wako kwa serikali lakini pia kwa Wizara ya Utalii pamoja na kwa watalii wa ndani, nikiwa na maana ya kwamba Watanzania wenyewe, una wito upi kwa ajili yao?
Tunawakaribisha sana watalii kuja kutalii katika maporomoko haya ya maji katika kijiji hiki cha Wembele, na sambamba na hilo nawashukuru nyinyi kwa sababu mtakuwa sehemu ya kutangaza kivutio hiki. Hivyo ninaamini kwamba watalii watakuja kwa wingi baada ya nyinyi kutangaza kivutio hiki. Hivyo tunategemea kupata watalii wengi kupitia taarifa hii ambayo mtakuwa mmeirusha kwenye vyombo mbalimbali vya habari.
Naam, huyo alikuwa mtendaji wa kijiji hiki cha Wembele, nawe umeweza kumsikia uzuri kabisa akiwataka wananchi wa Tanzania kwa ujumla kuja kutembelea maeneo haya yenye kivutio vizuri kama unavyoweza kuona. Nipo katika maporomoko ya mto huu wa Kilumagiri kilichopo wilayani Iramba mkoani Singida katika kijiji cha Wembele. Kama unavyoweza kuona, mahali hapa ni parefu sana.
Na nikitazama kama vile naona mawingu, lakini uhalisia ni kwamba ni eneo zuri sana la kuja kufanya utalii katika wilaya hii ya Iramba mkoani hapa Singida. Hii ni YOA TV, mimi ni mjumbe, nimekuwa kama kijumbe kuletea haya siku hii ya leo. Wajibu ni wako kuja kutalii maeneo haya, tupende vya kwetu, tudumishe vya kwetu, tujali vya kwetu, maana Tanzania inajengwa na Watanzania wenyewe.
Taifa letu, nyumbani kwetu, tumepewa na Mungu, fahari yetu, hazina yetu, tumejengwa kindugu, utu wetu, lugha yetu, alama za tunu zetu, ardhi yetu, urithi wetu, zilikofichwa mali.